Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti yetu inayoomba kwa sasa kwa mwaka 22/23 ni bilioni 32.16, ambayo mishahara bilioni 17.9, matumizi mengineyo bilioni 1.05, mapato ya ndani bilioni 1.6 na bilioni 11.4 ni ruzuku ya serikali kuu kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Hapo chini imeonyesha jedwali jinsi ya mpangilio wa mapato yetu ya ndani, imeonyesha mapato halisi yatakuwa bilioni 1.2 na mengine mapato ni lindwa ambayo inafikia milioni 389 ukurasa wa 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo hapo tumeonyesha vipaumbele vya halmashauri viko kuanzia A mpaka I. Hapo chini muhtasari wa matumizi, jedwali linalofuata A. Kwenye miradi ya maendeleo tumetenga asilimia 26 ya mapato yetu ya ndani, matumizi mengine tumetenga asilimia 74. Jumla matumizi kwenye miradi ya maendeleo asilimia 100 kwa mapato ambayo haijafungiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo chini tunaonyesha jedwali la mwisho hapo ni ruzuku ya serikali kuu. Mishahara tumetenga bilioni 17 sawa na asilimia 59, matumizi mengine bilioni 1.05 sawa na asilimia 3, miradi ya maendeleo bilioni 11.4 sawa na asilimia 38 na kufanya bilioni 30 hapo kwenye ruzuku ya serikali kuu sawa na asilimia 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti inayoombwa kuidhinishwa ni ya shilingi bilioni 32 milioni 166 129 na 200. Huu ni muhtasari nimewasilisha kwa undani. Utekelezaji kwa undani unaonyeshwa ndani ya kabrasha huu. Mchanganuo wa utekelezaji umeonyeshwa pamoja na wasilisho pamoja na mapendekezo ya kamati ambayo yalipitiwa kujadili hii bajeti na kutoa mapendekezo yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Ninakufafanulia kabisa, tutakuwa na milioni 365, milioni 206, bilioni, yani haileti maana ndugu mwenyekiti. Na kuna maeneo mengine Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani kuna maeneo mengine na waheshimiwa diwani hawa wapo wataenda kuiangalia. Umezungumza kufungua barabara, jambo jema, lakini kubwa zaidi ndugu mwenyekiti ni kwenda kwenye utendaji wa kiasilimia, kwamba sisi kwenye maendeleo tunahitaji asilimia 40, na hiyo asilimia 40 10 isitoke kwenye asilimia 40, kwa sababu uzoefu unatuelekeza hizo hela tunazikopesha zinazunguka kurudi humo ndani, sisi hatuko nazo, lakini zinakutwa kwenye hiyo tunabaki na 30. Kwa hiyo tayari pale napo ni changamoto. Tunataka hiyo kwenye 60, kwa sababu hela zinarudi ndani ya halmashauri, tutakuwa tunatenga kila mwaka, zikirudi zinaendelea kubaki kwenye matumizi huko huko, zikiendelea kukopeshana huko huko. Mwaka unaokuja tunatenga hiyo 10 10 10 mpaka mwisho wa siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ya kwangu yalikuwa.
Mkono kwa 100% mpango wa bajeti ambao umewasilishwa kwetu uendelee kama ulivyo pamoja na marekebisho ambayo yametajwa na mwenzangu, lakini kikubwa nitaka tunisisitize, tumekuwa tukitoa kamati mbalimbali kwenda kukagua miradi ya maendeleo ambayo hasa inapofanyika, ukaguzi unapofanyika tunatoa ushauri na kama kuna mapungufu yanarekebishwa. Sasa kwenye mapendekezo yetu nilishauri kwamba zile kamati kuu mbili, kamati ya uchumi na kamati ya elimu, zipewe angalau mara mbili kwa mwaka ziweze kuwa zinaenda kukagua miradi hiyo ili kuwe na ufanisi zaidi.